Watumishi hawaendi sehemu kuhubiri mpaka apewe hela. Mimi nimeshuhudia, nilikuwa kwenye kanisa fulani la kiroho wanajadiliana, na mimi nilikuwa ni mmoja wa kiongozi hapo. Nilienda kwa ajili ya huduma, lakini sio kanisa langu nililotokea. Sasa niko pale wanajadiliana, mtumishi katuambia tumtumie milioni 1, hiyo ni ya kuacha tu nyumbani, alafu tumkodie hoteli, alafu akitua tu milioni 2. Mwinjilisti we, na bila hiyo hela haji. Mnanielewa eh? Sina maana kwamba tusiwatie moyo watumishi wa Mungu au tuwachukulie simple, hapana. Hata mimi kama namwalika mtu kwenye huduma I treat very well, yani with all respect, lakini unapanga mpaka kiwango cha pesa. Na hiyo napoongea hapa, kama ningekuwa kwenye kusanyiko kubwa watu wangenishangaa, ah, huyu anaongea nini bwana wewe? Yaani mimi nije bila hela huko unaumwa kweli. Watu sasa hivi injili ni biashara. Sasa hizo ni nyakati nzuri, ni nyakati nzuri. Kwa hiyo yule mtu watu kuokoka kwake, sina maana kwamba usimsapoti mtumishi wa Mungu, msinielewe vibaya kwamba mtu aje mumweke kwenye ni kichaka. Sasa mtumishi wa Bwana pale ndo utalala. Hapana, sina maana hiyo, ila maana yangu kwamba watu wanafika kiwango cha kumpangia Mungu shingapi ili ahubiri watu waokoke. Huyo sio mtumishi wa Mungu. Believe me or not, hata kama sijulikani, hata kama watu hawanifahamu kabisa Tanzania hii, ila anakuambia huyo sio mtumishi wa Mungu. Nikawaambia tena, nikawashangaa baba, tulikuwa pale wachungaji wasaidizi wengi tu, nikawaambia hivi nyie yaani nyie na uchungaji wenu wote mnamwalika eti mnamkodisha mtu akahubiri, nyie mnafanya nini hapa? Mmekufa? Kawambia acheni ujinga hapa, lazima tunachapa injili wenyewe na watu watakuja na wataokoka katika jina la Yesu. Kama mna mpango wa kumtajirisha mtu toeni hela, ila hata mia yangu sitoi, hata senti 5. Tukahubiri pale tuka nini. Sina maana kwamba hatutakiwi kuwasapoti watumishi wa Mungu, kwamba wewe njoo tu unatokea Iringa, Bwana atakusaidia. Hapana. Kama tuna uwezo tunawasapoti kulingana na uwezo wa kanisa. Waimbaji leo wakubwa wengine ukimwalika hapa hatakuja, kweli au si kweli? Anataka malipo ya pesa. Nataka nikwambie hivi, kwa Mungu, kwa Yesu, jamani, siku ya mwisho itakuwa ni kali. Hey, hamtaelewa. Kuna watu Mungu atawakataa na ni waimbaji wakubwa, Mungu atawakataa. Kuna wahubiri Mungu atawakataa, Yesu atawakataa. Mtashangaa, alikuwa ni askofu, Yesu yuko wapi mbinguni? Mbea yule alikuwa hanitii. Yesu na uaskofu wote Yesu. Kuna wengine mtu Yesu na uaskofu wote, alikuwa hanitii, full stop. Kwa hiyo usitishwe na mtu kujiita sijui nabii, sijui mtume, sijui vyeo vya duniani. Sasa hivi hatuangalii wewe ni askofu, hatuangalii ni nani. Uje hata uniambie mimi ni askofu mkuu wa makanisa yangu yote, nachokiangalia unaenenda sawa sawa na neno la Mungu. Kama uenendi, hata ujaze watu 5,000 hapo, mimi sikuamini. I don't trust you at all. Watu leo wana watumishi hela. Kuna kanisa moja tena nilipelekwa pale na Mungu, nikahudumu pale, nikakaa pale miezi kadhaa. Naona vimwelumwelu hivi vimedondoka, yani jicho.
Ninanili kwanza, nilikuwepo pale sehemu fulani na hudumu. Mimi nimeenda pale kwa huduma na naabudu pale kwa muda fulani, Mungu aliniambia niwe pale. Sasa nikawa na hudumu na mchungaji msaidizi akanipenda, maana mchungaji yule mwenye maono alikuwa yuko nchi za nje. Sasa akataka akamwambia yule mchungaji mwingine.